Umekuja hapa kwenye jumba hili kwa sababu ya kuhitaji fedha, si ndio? Lakini sisi tunakupa hela, tunakupa chochote unachokihitaji bila kutoa kafara ya aina yoyote, sawa sawa. Kwa hiyo tutakupa unachokihitaji. Kwa hiyo uko tayari?
Ndio, niko tayari kabisa. Yaani rubani nimetoka zangu huko, nimekuja hapa nikasemaje, mimi maisha yako magumu kweli, kwa hiyo nije kwenu ili mnipatie pesa, mnipatie mtaji mkubwa, niwe na pesa nyingi, niwe tajiri. Nikasemaje, nasikia kwenye matangazo kwamba mtoi kafara aina yoyote, nikasema nije ili nijipatie mafanikio tu, hiyo tu.
Haina shaka, kinachohitajika wewe ukitaka kuingia kwenye mfumo wetu, tafute vijana, vijana ambao utawashawishi waingie, wawe zaidi, wengi zaidi, wanne, watano, ili wewe upate nafasi na wenzako wapate nafasi. Sisi kwenye fomula yetu tuna mambo makubwa, tuna mambo ya kutoa kafara. Kinachotakia vijana, tunahitaji muwe na pesa, muwe na maendeleo.
Hiyo haina noma, haina noma hiyo mheshimiwa, hiyo imeisha hiyo. Nakuletea sio wanne, nakuletea wengi tu zaidi hapa patajaa koto, tuna washikaji kibao. Ya kwanza kuna mwanangu mmoja naye kama mimi tu, babu yetu yani, nitamleta hapa ili umsajili tuwote. Unajua tukiwa wote matajiri tuna hela, tuendesha gari pamoja, tunaishi pamoja, basi burudani yaani poa poa poa.
Kuna vijana amekuja hapa anahitaji kujiunga kwenye chama chetu. Kwa hiyo basi huyu kijana hatutakiwi kumpoteza kabisa, na tunahitaji tumvute aje, ili aje na wengine, ili tupate nguvu. Na anaonekana ni mtu ambaye mnywaji mnywaji. Kwa hiyo mnywaji mnywaji ni mtu mwenye tamaa zake. Kwa hiyo sasa, kwa sababu anahitaji pesa, sisi tutampa pesa, tutampa utajiri, tutampa kila kitu, lakini tunahitaji wengi zaidi. Jitahidi na wewe upate wengi zaidi, ili tuwe na nguvu katika dunia.
Usijali mheshimiwa, mimi nitafanya mambo mengi, nitatafuta vijana wengi wapo mtaani wanatafuta kazi, hawana kazi. Kwa hiyo tutatafuta jinsi ya kuwafanya waingie kwenye chama chetu, wataingia wenyewe tu, kwa sababu wengi vijana wapo wana tamaa, wanataka pesa, wanataka maisha, hawataki kusubiria. Kwa hiyo kwa sababu hawataki kusubiria, hawana uvumilivu, basi sisi tutawaingiza kwenye upande wa pili huu, tutawapa kila kitu, lakini mwisho wao tunajua sisi tunafanya nini. Basi vijana watakuja, vijana wengi sana, wala usijali bwana.
Ni hawa tunachukua chukua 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 bila wao wenyewe kujitambua. Baadaye sana ndio watakuja kutambua kama watakuwa na akili timamu. Basi wewe unaweza kuenda, ngoja niongee na mkuu. Mheshimiwa, nimekuita kwa sababu mpaka sasa hivi tayari tumejitahidi, nimejitahidi, tumetafuta vijana na vijana wanakuja mheshimiwa, wanakuja tena kwa wingi zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji sasa kwa sababu wanahitaji wao mafanikio. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwa msaada wako mheshimiwa, ukaongee na mkuu ili mambo yaende vizuri zaidi.
Halina shida bwana, hilo lishapita bwana. We acha mimi hiyo kazi ya mwisho nitamalizia mwenyewe. We kikubwa ushanipa mrejesho tayari, basi mimi usiku sana nitakwenda huko, nitaenda kuongea na mkuu, maana ndo muda mzuri wa kuongea naye, hamna muda mwingine bwana. Nitaenda kuongea naye, mambo yatanyoka. We leta vijana, leta vijana bwana, nataka vijana wengi bwana.